Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Wakazi wa Homa Bay leo wamekuwa na hari ya kumlaki Rais William Samoei Ruto katika eneo la Homa Bay, si tu kutaka kujua mradi wa vyumba vya bei nafuu kama alivyochukulia kwa uzito Bwana Rais, bali wengi walionekana wakitaka kujua habari zaidi kuhusu kufunguliwa kwa soko la samaki.
Ya kwamba ngoja mambo ya samaki nitasema. Wewe unaniharakisha, kwani umeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Waambie huyu jamaa mosmos, wewe wacha maneno.
Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto alikaribishwa katika ngome hiyo ya kiongozi wa upinzani kwa shangwe tele, maharusi kando. Hungejua kilichomtokea ngome hiyo miaka michache iliyopita. Ama kweli lisilobudi hubidi, na ukishindwa jiunge nao. Mama Gladys Wanga, kiongozi wa eneo hilo, na viongozi wengine leo wamemkaribisha Rais William Samoei Ruto Homa Bay kwa shangwe, ambako anatarajiwa kuanzisha ujenzi wa vyumba vya wakazi wa Homa Bay, kukamilisha barabara zilizokwama, kuanzisha miradi ya maji pamoja na mambo mengine.
And the people of Homa Bay here welcome you here and welcome you and every other time so that we can partner for the sake of development of our county.
Rais William Samoei Ruto akiwa na viongozi kadhaa katika serikali kama naibu wake Rigathi Gachagua, waziri wa ICT Bwana Eliud Owalo, waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu, waziri wa ardhi Bwana Njeru na viongozi wengine, aliwapa tumaini wakazi wa Homa Bay kwa kuwaahidi kupata kazi kutokana na shughuli hiyo ya ujenzi.
Katika kujenga hii manyumba yote affordable housing, hakuna fundi atatoka Nairobi ama Kisumu. Fundi wote na wafanyabiashara wote na suppliers wote watakuwa local people hapa Homa Bay. Kwa hivyo nyinyi wangwana muanze kujipanga. Mnanielewa? Wale wa kuleta simiti, wale wa kuleta mchanga, wale wa kuleta mawe.
Kongole Rais Ruto. Ikizingatiwa kwamba viongozi wengi sana katika serikali na upande wa upinzani walimuunga Rais Ruto mkono kuelekea ngome hiyo ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ambako alipata makaribisho ya juu zaidi kuliko matarajio. Sasa tayari mrengo wa upinzani umeanza kuyumba. Hata baada ya uhakiki wake Raila Amolo Odinga, kiongozi huyu wa upinzani, kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado yupo Azimio, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekuwa akifanya mikutano ya kuwarai wanaazimio wajiunge na serikali tawala. Wazee wa jamii ya Gikuyu waliomuunga mkono Raila Amolo Odinga sasa wamejiuzulu, na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Bwana Francis Atwoli tayari amemsamehe Rais Ruto. Hii ni baadhi tu ya sababu kamili za kuwafanya Wakenya kujawa na maswali kuhusu siasa za hapa nchini na upinzani.
Alafu tutaongea na hawa viongozi wenu tupange priorities mpya ndio tuweze kubadilisha hii Homa Bay iwe ni Homa Bay County ambayo iko na umaarufu wa maendeleo. Tumekubaliana jameni?
Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kukamilisha mradi wa maji katika soko la Oyugis.
Kuna milioni 700 ya maji ya kule Oyugis. Tunataka hiyo project ikamilike. Na mimi pia nawahakikishia mambo ya maji pia ya kule Kendu Bay ambayo tulianzisha tukaweka milioni 600, hata na hiyo tutakamilisha.
Pamoja na kuangazia mambo mengine ikiwemo kujenga hosteli 5,000 za wanafunzi wa chuo kikuu na baadaye hapo kesho kumalizia safari yake katika sherehe za Eliud Owalo kule Asembo Rarieda, aliyeteuliwa kama waziri wa ICT. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.